Cha shilingi milioni 70 mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka serikali kuu. Mradi umelenga maeneo matatu. Ya kwanza ilikuwa ni kununua jenereta kubwa yenye ukubwa wa kVA 60 automatic ambayo inatumia diesel. Na lengo la pili ilikuwa ni kufanya usimikaji wa jenereta hilo, na lengo la tatu ilikuwa ni kujenga kibanda kwa ajili ya kuhifadhi jenereta. Hatua za mradi ambapo tumefikia kwa sasa, mpaka sasa tumeweza kufanya manunuzi ya jenereta kutoka kwa mzabuni ambaye ni Sun Power na tulitumia kiasi cha milioni 58,613,999 na senti 58. Tumeshakamilisha ujenzi wa kibanda kwa ajili ya jenereta ya kuhifadhi jenereta. Kutokana na msimu wa hali ya hewa, kiasi ambacho kilitumika kwa ajili ya ujenzi ilikuwa ni milioni 4,724,853, na kibanda kimeweza kuhifadhiwa na mzabuni aliyekuwa anafanya hiyo kazi ya kujenga kibanda ilikuwa ni FK na NC F Company. Tumeshaleta vifaa kwa ajili ya kusambaza umeme kutoka kwenye jenereta yetu kwenda mpaka kwenye jengo la maabara ambalo jengo ni lile pale tunalolitazama pale mbele. So kiasi ambacho kilitumika kwa ajili ya kununua hivyo vifaa ilikuwa ni milioni 5,588,598, na mzabuni ambaye alisupply hivyo vifaa alikuwa ni Mwangonele Group Company.
Kule ndani fire bricks. Placenta pit. Kule tuna placenta pit. Tuna placenta pit lakini hii hapa ni ile pale placenta pit, alafu tuna ash pit hapa.
Kwa kweli umetendea haki taarifa, ofisi umeachiwa, umeishika vizuri, yaani kila kitu ulichokieleza mpaka tumeona, yani vinaeleweka. Tunakupongeza sana.